Kishaluli ni mwanasayansi huru na ni daktari bingwa mbobezi kuletea taarifa za kisayansi zilizofanyiwa uchunguzi wa kina. Karibu sana uungane nasi katika kipindi cha Wanasayansi Huru Duniani.
Karibu ndugu mtazamaji wetu wa kipindi cha Wanasayansi Huru Duniani. Kwa jina langu ninaitwa Dr. Silas Kishaluli. Nikukaribishe katika kipindi chako pendwa kabisa kinachokuangazia taarifa mbalimbali za tafiti na gunduzi za kisayansi zinazogusa maisha yetu ya kila siku ya kimwili ya hapa duniani, lakini pia maisha yetu ya kiroho. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi ni kuombe usubscribe channel yetu, au kama ni mara ya pili pia ningekuomba usubscribe ili kuendelea kuunga mkono kazi zetu mbalimbali tunazozifanya kwa ajili ya jamii, lakini kingine ni kwa ajili ya kupata taarifa hizi mara tu tunapozituma kwenye simu yako. Kwa wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu, cha kwanza ambacho tulizungumza kinaga ubaga ugunduzi wa wanasayansi juu ya uwepo wa mtu anayeishi ndani ya mwili huu wa mwanadamu. Kwa mujibu wa tafiti za sasa za kisayansi ni kwamba mwili huu unaouona ambao una macho, pua, masikio, mdomo, moyo, mapafu, huu ni mwili ambao ndani yake yuko mtu anaishi, na mtu huyu wanasayansi wamemgundua na wameendelea kumfanyia utafiti na wameendelea kubaini uwezo wake na nguvu zake na utendaji kazi wake, na sayansi imeendelea kugundua kwamba ana uwezo mkubwa kuliko uwezo wa mwili. Na kwa tafsiri iliyo nyepesi ya sasa ni kwamba mtu aliye halisi kabisa sio huyo mwenye macho na masikio, bali ni yule anayekaa ndani ambaye wanasayansi wamemgundua. Lakini ugunduzi huu wa wanasayansi una miaka 49, ni miaka michache. Kama ni mtu amezaliwa, basi sasa ni anamaliza ujana wake, anaingia kwenye utu uzima sasa. Ni kwamba ugunduzi huu una miaka 49 tu toka wanasayansi wagundue yuko mtu anaishi ndani ya mwili huu wa mwanadamu, na hivyo tafsiri ya kifo kwa mujibu wa wanasayansi inabadilika. Maana kabla ya miaka 49 iliyopita kulikuwa kuna ugunduzi mwingine. Wanasayansi waliweza kubaini tu ya kwamba mara baada ya kifo hakuna maisha mengine. Kwa hiyo kifo kilikuwa kinatafsiriwa kama ni mwisho wa maisha ya mwanadamu. Lakini kufuatia gunduzi hizi za kisayansi, tafsiri ya kifo sasa inabadilika, inakuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa awali, kwamba kifo si mwisho wa maisha ya mwanadamu, bali ni mwendelezo wa maisha ya mwanadamu katika ulimwengu mwingine wa kiroho. Wakati mwili huu, kwa maana pumzi inakata, mapigo ya moyo yanasimama, na ufahamu wako unashindwa kufanya kazi, na hatimaye wanakuzika, yuko mtu ambaye hutoka ndani yako ambao wanasayansi wamekwisha kumgundua. Huyu anaendelea na maisha mengine, na huyu anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa utafiti huo, wanasayansi wanakuja na kitu Death experience ni tukio linalompata mgonjwa au ni ufahamu mwingine anaopata mgonjwa nje ya ufahamu tulionao wa mwili huu. Kwa hiyo near death experience au kwa Kiswahili uzoefu karibu ya kufa ni ufahamu mwingine anaopata mgonjwa anapokuwa amekufa. Near death experience imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza, ni lazima mgonjwa ambaye anasemekana amepitia uzoefu karibu ya kufa awe na uthibitisho ya kwamba kweli alikufa. Kwa maana nyingine, mgonjwa huyu alikuwa hospitalini akitibiwa, akafikia hali ya umahututi na baadaye moyo wake ukasimama, pumzi ikakata na ufahamu wake ukashindwa kufanya kazi, kwa maana ubongo ukashindwa kufanya kazi. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya mtu au mgonjwa anayepitia near death experience, yani uzoefu karibu ya kufa. Au sehemu nyingine ya pili ya near death experience ni pale mgonjwa yule aliyekuwa amefikia hali ya kufa baada ya kupitia mazingira ya umaututi au kuzidiwa na ugonjwa wake kufa na kuanza kuwa na ufahamu mwingine ya kwamba aliweza kuona, aliweza kusikia, aliweza kuona mambo mengine katika ulimwengu huu na ulimwengu usioonekana kwa damu na macho ya damu na nyama na mambo mengine. Kwa hiyo hivi vitu viwili ya kwamba mgonjwa kufa na kuleta taarifa zisizoweza kuelezeka kwa mujibu wa mwili huu kufa, vyote hivi viwili ndio vinatengeneza kitu kinachoitwa near death experience. Na kwa mujibu wa wagonjwa wengi waliohojiwa baada ya kupitia uzoefu huu, nini maana ya kufa? Walisema kufa si kitu chochote, bali ni tukio la mwanadamu anatoka katika mwili huu na ulimwengu huu na kuingia katika ulimwengu mwingine. Kwa maana hiyo, kifo ni tukio linalomhamisha mgonjwa au mtu kutoka katika mwili huu tulionao na kwenda katika ulimwengu mwingine ambao wenye mwili huu hauwezi kuishi. Na tukio hili limeendelea kuwashangaza wanasayansi katika mambo yafuatayo. Kwanza, uelewa wa wanasayansi ulikuwa unaamini ya kwamba ubongo ndio unaoratibu ufahamu wa mwanadamu. Kwa maana hiyo, mwanasayansi hakutegemea kwamba mara baada ya ubongo kufa, mapigo ya moyo kusimama na pumzi kukata, basi mwanadamu hakupaswa kuwa na taarifa zozote zingine ambazo zilikuwa zinategemewa kuratibiwa na ubongo. Kwa lugha ya kawaida ni kwamba sayansi ya sasa tulionayo haiwezi kuelezea kwa nini ubongo unakufa, moyo unasimama, pumzi inakata, lakini bado mgonjwa anakuambia nilikuwa ninaona vizuri, ninasikia vizuri, na nilikuwa pia ninaweza kukumbuka vizuri zaidi tena kuliko nilivyokuwa mwanzo. Na tena mgonjwa huyo huyo anaelezea ya kwamba alijiona akitoka ndani ya mwili na kuelea juu na kuwaona madaktari na mwili wake uliokufa ukiwa unaendelea na matibabu. Kwa hiyo sayansi tuliyo nayo haiwezi kuelezea.
Zidi kuwashangaza wanasayansi na watu wote duniani kutokana na kile walichokiamini pale awali. Ni kwamba wanasayansi walitegemea ya kwamba ubongo ulio ndani ya kichwa cha mwanadamu unapoacha kufanya kazi, basi vile vyote vilivyokuwa vinategemewa kufanywa na ubongo navyo visifanye kazi. Lakini sasa inaonyesha ya kwamba kuona, kusikia, kumbukumbu na ufahamu wa mwanadamu tulionao hautokani na ubongo, bali unatokana na yule mtu anayekaa ndani ya mwili wa mwanadamu, ila ubongo wenyewe unafanya kuchuja zile taarifa au yale matukio muhimu yanayohitajika kwa ajili ya mtu tu kuishi. Yale yasiyohitajika waga hayaingii kwenye mchakato. Kwa maana hiyo, ufahamu wa mwanadamu alionao unaendelea baada ya mwili kufa, kwa sababu si mwili wala si ubongo unaoratibu vitu hivyo, bali ni yule mtu wa ndani ndiye mwenye kila kitu. Ili la nje ni kasha tu la kumhifadhi yule mtu wa ndani. Ugunduzi huu wa kisayansi umeendelea kutuweka karibu sana na mafundisho ya dini zetu za Kikristo zinazoamini ya kwamba mwanadamu atakapokufa katika mwili huu, basi ataendelea na maisha katika ulimwengu ujao. Nimetamani uungane nami katika kutazama tukio hili.
Ndugu mtazamaji wangu, ninatamani ufatane nami kwenye video hii ili uweze kujua taratibu zinazofanyika toka mgonjwa amepokelewa katika chumba cha upasuaji, anapohudumiwa mpaka anapolazwa na hali yake inavyokuwa, ili nitakapokupeleka kwenye eneo ambalo nataka kukujulisha habari ya mtu anayetoka ndani ya mwili wa mwanadamu uweze kunielewa. Hapa mgonjwa ameshafika, amelazwa kwenye kitanda cha upasuaji. Tayari manesi na wauguzi wanamhudumia, na tayari yupo mtu wa usingizi anaanza kumwekea kifaa maalumu kwa ajili ya kuwekea oksijeni pamoja na dawa kwa njia ya hewa, na tayari kule kuna nesi ambaye anaweka dawa ya usingizi na maumivu kwa njia ya damu, mishipa ya damu. Na unaweza ukaona mgonjwa kabla ya kulala anavyokuwa na usumbufu. Utaangalia kule mikono anavyochezesha, na wakati mwingine anataka kushika vitu, wakati mwingine anageuza kichwa. Hayo yote ni usumbufu, lakini atakapolazwa atatulia kabisa. Baada ya hatua hii, tunatamani uweze kujua kwa nini madaktari bingwa na wanasayansi wamekuja kubaini ya kwamba yuko mtu anayeishi na kutoka ndani ya mwili wa mwanadamu. Mtu huyu anaendelea na maisha baada ya mwili huu kufa. Mgonjwa bado anaendelea kupewa dawa mpaka pale atakapopoteza fahamu kabisa ya kujitambua chochote, ndipo anaweza kuendelea na kingine. Hapo anaendelea kuweka dawa kwa njia ya mishipa ya damu. Amemaliza, anafunga vizuri ili damu isitoke. Na mahali hapa mgonjwa anakaribia sasa, amekwisha kulala kabisa na ajitambui kwa namna yote. Anambinua hivyo kichwa, Na kama unavyoona, na hapa mgonjwa anaingiziwa kifaa maalumu kinaitwa laryngoscope. Kifaa hichi ni kwa ajili ya kusaidia kupanua njia ya mdomo kwenye ulimi mpaka kwenye koo kuelekea sehemu ya mapafu, kama ambavyo unaweza kuona hapo ya kwamba hiyo ndio njia ambayo inapita. Baada ya kuingiza kifaa hicho, katika mazingira ya kawaida huwezi kuingizwa kifaa hicho usikatae, usikohoe, usitapike, lakini kwa sababu hajitambui kwa namna yote, ni kama amekufa, ndio maana anaweza kuingizwa vifaa hivyo pasipo. Baada ya hapo, kinaingizwa kifaa kingine kinaitwa endotracheal tube ambayo inasaidia kupeleka hewa mpaka kwenye njia ya mapafu kama inavyoonyeshwa hapo chini. Alafu baada ya hapo ndiyo inakonektiwa pamoja na ule mpira unaotoka kwenye mashine ya kupeleka oksijeni na dawa ya usingizi inayopitia kwa njia ya hewa. Baada ya hapo, daktari anapima kama upumuaji na hewa inaingia vizuri kwenye mapafu yake pande zote mbili. Akishajiridhisha vizuri, ndipo anaweza kuruhusu operation ikaendelea. Baada ya hapo, unaweza ukaona ya kwamba mgonjwa hajitambui kwa namna yote, hawezi kujua kinachoendelea, hawezi kusikia kinachozungumzwa. Na hapa ndipo napotaka utambue ya kwamba ni namna gani sasa madaktari na wanasayansi wamegundua ya kwamba yupo mtu anayetoka, kwa sababu mazingira kama haya mgonjwa hawezi kujitambua wala kuelewa chochote anachofanyiwa. Mpira ulioingizwa ukiingizwa wewe ukiwa unajitambua, kwanza utakohoa sana, utatapika, haitawezekana. Lakini imewezekana kwa sababu ya dawa hii ambayo inamlaza. Na kwa nini wanawekea tube ya kusaidia na mipira ya kusaidia kupumua? Ni kwa sababu katika hali hii aliyolazwa ajifahamu, wakati mwingine hata pumzi inaweza ikakata na mgonjwa akafa akiwa katika chumba cha operation. Na hapo anaingizwa dawa kwenye macho. Unaweza ukaona mtu hawezi kukugusa jicho hivyo, kama unaweza kuona na ukakubali ya kufanyia hivyo. Anawekewa dawa hizo kwenye macho kuzuia macho yasipate kuingia wadudu, vitu, na baada ya hapo macho yatafungwa. Kwa hiyo hawezi kuona kwa namna yoyote ile ambayo unaweza ukafikiri. Baada ya hapo sasa ndipo ambapo operation inaweza kuendelea. Na baada ya operation mgonjwa anatolewa. Na unaweza ukaona ya kwamba anatolewa katika hali ya kutojitambua. Mgonjwa haamki akiwa ndani ya chumba cha operation, huwaga anatolewa ndani ya chumba cha operation, anaenda kuamka kwenye chumba kinaitwa recovering room. Kwa hiyo ninataka nikupe picha ili nitakapokueleza kwamba mgonjwa aliweza kujitambua na kuona kila kitu kinachofanyika kwenye chumba cha operation, uweze kuanza kuyajua mazingira ya vyumba hivyo, na baada ya hapo utaweza kuelewa kirahisi zaidi. Hebu fuatana nami katika taarifa hii ambayo Dr. Lauren Beach anaelezea mkasa aliyokutana nao alipokutana na mgonjwa ambaye aliweza kufanyiwa operation ya kwanza, lakini alitoka ndani ya mwili wake na kuweza kuona kila kilichofanyika na madhara yaliyotokana pale alipoambiwa kwenda kufanyiwa operation ya pili. Karibu.
My first experience
Uzoefu wangu wa kwanza
with what I would call a near-death experience
katika kile kinachoitwa uzoefu karibu ya kufa
probably came to my attention whenever I was a resident in internal medicine.
kitu kilichonivuta wakati nilipokuwa katika masomo yangu ya shahada ya pili ya udaktari.
I was working in a VA hospital.
Nilikuwa katika hospitali ya VA.
I was working on a surgical ward and working with a particular patient who was facing some surgery.
Nilikuwa nikifanya katika wodi ya upasuaji kwa mgonjwa mmoja aliyekuwa anahitaji upasuaji.
It was a surgery that was necessary for ischemic bowel.
Ilikuwa ni operesheni muhimu kwake, maana alikuwa anakabiliwa na ugonjwa katika matumbo yake.
That can be very life-threatening for the patients.
Na ulikuwa ni ugonjwa hatari kwa maisha ya mgonjwa.
So it was recommended that he undergo surgery. And whenever I approached him about it, he said, "Absolutely not. I will never undergo surgery again."
Lakini nilipokuwa nikiongea na mgonjwa kwa habari ya operesheni yake ya pili, mgonjwa alikataa, akasema ya kwamba sitafanya tena operesheni ya pili.
And wanting to understand what his fears were, I thought perhaps it was the fear of going under anesthesia or experiencing pain. I wasn't really sure what his fears were.
Na nilipotaka kujua nini kimesababisha hofu ya mgonjwa huyu, kama ni dawa za usingizi alizokuwa amepewa au uzoefu wa maumivu aliyopata kwenye operation ya kwanza.
He said, "They didn't put me out. I saw the whole surgery."
Akasema walinitoa ndani ya mwili wangu wakati operation, hivyo niliona operation yote jinsi ilivyofanyika.
I said, "Did you feel any pain?" He said, "No, but I saw the whole surgery."
Nikamuuliza ni maumivu? Akasema no, niliona operation yote.
Abdomen, and he had had previous abdominal surgery.
Alikuwa na operation ya kwanza kabla ya hii ya pili ambayo tunataka aende kufanya.
So I knew that physically it was impossible for him to have seen the surgery. In that procedure, he experienced what we would probably explain as a separation of consciousness, where he was actually to observe from a different vantage.
Kwa hiyo katika operation ile ya kwanza mgonjwa huyu alipata uzoefu uliotokana na yeye kutoka ndani ya mwili wake na kupata kuona kila kinachofanyika kwenye mwili wake wakati wa operation.
And unfortunately, he ended up passing away from complications of his condition because of his refusal to have the procedure.
Hata hivyo, mgonjwa huyu alikufa baadaye kutokana na complication alizozipata kwa sababu ya kukataa kufanyiwa operation nyingine ya pili.
Ndugu mtazamaji wangu, nadhani sasa unaweza ukapata picha katika mazingira niliyokuonyesha kama haya, mgonjwa kulala, kulazwa na madawa na hatimaye kutolewa katika mazingira hayo. Anawezaje kusema ameiona operation yote iliyofanyika? Embu fuatana nami tena kwenye tukio hili kabla hatujaja kuyasema yale ambayo tunatamani tuendelee kujifunza siku ya leo.
I am Dr. Mike Milligan. I'm here with Dr. Lloyd Rudy, one of the most famous cardiac surgeons.
Jina langu ni Dr. Mike Milligan, nipo na Dr. Lloyd Rudy, ni daktari maarufu sana wa magonjwa ya moyo.
Dr. Rudy, thanks so much for being with us.
You're welcome.
Dr. Lloyd Rudy, asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Welcome.
You know, we don't get the opportunity to be in the operating room, or even most people don't get the opportunity to visit with a cardiac surgeon who has had experiences with people near death or some who have already been pronounced dead and come back.
Unajua, hatupati muda wa kuingia kwenye vyumba vya upasuaji au kutembelewa na madaktari wa upasuaji wa moyo ambao wamekuwa na uzoefu.
Uzoefu karibu ya kufa au waliotangazwa na kujulikana ya kwamba tayari wamekufa.
And so that's what we're going to talk about here, in particular one case, and may touch on another one.
Na hapa ninatamani tuongee kesi moja au zaidi kuhusu jambo hilo.
Dr. Udi, why don't you tell us a little bit about that?
Dokta, tunaomba utuambie kwa habari ya mambo haya.
We had a very unfortunate individual who on Christmas Day
Tulikuwa na mtu mmoja kwa bahati mbaya siku ya Christmas
had from an oral infection infected his native valve.
Okay.
kutoka katika maambukizi katika mdomo wake yaliyokwenda kuathiri valvu zake za moyo.
If your native valve has the slightest defect, whether you were born with it or you developed it later, it calcified little and the valve leaflets don't move or whatever, the body recognizes that as something abnormal that it's got to take care of.
Okay.
Kama valvu zako za moyo zitakuwa na tatizo dogo sana, iwe umezaliwa nayo au ulipata baadaye au ikakomplicate zaidi, vyovyote itakavyokuwa, mwili utatambua ya kwamba kuna kitu kisicho cha kawaida ambacho kinapaswa kufanyiwa kazi haraka.
So that's what happened to this man, and one of my junior partners was on call, and he had to do an emergency valve resection.
Hichi ndicho kilichompata mgonjwa huyu, na mmoja kati ya madaktari walio chini yangu walikuwa zamu na alipaswa kufanya operesheni ya kwenda kupasua moyo hata kwenye ile valve.
Underneath. There are three major layers we are cutting to reach the bone, and the bone is the sternum, which we'll expose for you. Now, when we expose the bone, we're going to use a sternal.
Once we were able to accomplish the repair of the aneurysm and the replacement of the valve, long story short, we simply couldn't get him off the heart-lung machine. Finally, we just had to give up. I mean, we just said, we cannot get him off of the heart-lung machine, so we're going to have to pronounce him dead.
Right.
So we did that.
Pale tulipofanikiwa kutibu tatizo lake na kutengeneza valve yake, kufupisha taarifa hizi, hatukuweza baada ya operesheni kumwamsha mgonjwa. Mwisho tulikubaliana na matokeo kwamba hatuwezi kurudisha uhai wa mgonjwa huyu, hivyo tukakubaliana kutangaza ya kwamba mgonjwa amekufa. Hivyo tukafanya kama tulivyokubaliana.
And so the anesthesiologist turned his machine off, and the bellows that were breathing for the patient stopped. That machine was quiet. The anesthesiologist went into the surgeon's lounge. He hadn't eaten anything all day, so he went in to have a sandwich. Then the people who usually clean up the instruments and all that were coming in and taking away all these tools. And
Kwa hiyo daktari anayelaza wagonjwa kwa usingizi akazima mashine zake, na ile mashine ya kusaidia mgonjwa kupumua nayo ikazimwa. Hivyo daktari wa usingizi, kwa sababu hawakula siku nzima, wakaenda kwenye chumba cha kula na wakawaita wale ambao huwaga wanasafisha vyumba vya operation. Watu hao wa kusafisha waliingia wakaanza kusafisha na kutoa baadhi ya vifaa.
My surgical assistant closed The patient in a way that a post-mortem exam could be done, because anyone who succumbs on the table has to, by law, has to have an autopsy.
An autopsy, right.
So he closed him up briefly, just a couple, three wires here and a big stitch to close his soft tissue.
Kwa hiyo daktari huyu msaidizi akaanza kufunga kifua cha mgonjwa kama ilivyo kawaida. Mgonjwa yote anayekufa kwenye kitanda cha operation anatakiwa kisheria kufanyiwa uchunguzi baada ya kufa. Kwa hiyo alifunga kidogo, aliweka waya mbili tatu kifuani ili kusubiri uchunguzi baada ya kifo.
We put down a transesophageal echo probe, which is just a long tube that has a microphone on the end of it, and we can get a beautiful picture on a monitor of the heart beating. Well, that machine was left on, and the tape, the VCR tape, continued to run.
Continued right.
Well, the assistant surgeon and I went in and took our gowns off and gloves and masks and things, and came back, and we were in our short sleeve shirts, and we were standing at the door kind of discussing if there was anything else we could have done, any other medicines we could have given, whatever.
Hivyo tukamwingizia kifaa maalumu kupitia njia yake ya chakula ili kuweza kuona vizuri mapigo yake ya moyo na moyo ulivyo sasa. Mimi pamoja na daktari wangu msaidizi tulivua nguo zetu zote za operation na tukaondoa pia na maski, na tulikuja tukasimama katika mlango tukiendelea kujadili kama kuna kitu chochote ambacho tungekifanya cha ziada au kama kuna dawa yote ambayo tungempa mgonjwa huyu.
And as we were standing there, it had been at least 20 minutes. I don't know this exact time sequence, but it was close to 20, 25 minutes that this man recorded no heartbeat, no blood pressure, and the echo showing no movement of the heart, just sitting there.
Right. Right.
Tukiwa tumesimama pale tunajadiliana kama dakika 20 hivi, sina uhakika kamili kabisa, lakini ni kati ya dakika 20 hadi 25 hivi. Katika kipindi chote hicho rekodi zilikuwa zinaonyesha hakuna mapigo ya moyo wala hakuna upumuaji, na echo ya moyo ilikuwa inaonyesha kabisa hakuna mapigo yote ya moyo yanayoendelea.
And all of a sudden we looked up, and the surgical assistant had just finished closing him, and we saw some electrical activity. And pretty soon the electrical activity turned into a heartbeat. We look and he's actually generating a pressure. No, we're not doing anything. I mean, the machines are all shut off, and we're stopped all the medicines and all that.
Right.
And
Ghafla tulipokuwa tukiendelea kukaa hapo, na tayari msaidizi wangu daktari amemaliza kufunga kifua, tukaanza kuona kama mapigo ya moyo yanaanza. Tukaangalia kwa makini, tukaanza kuona mapigo ya moyo na presha inaanza kupanda tena. Hatukuwa tumefanya chochote, maana mashine zote zimezimwa na hakuna dawa yoyote aliyopewa mgonjwa.
so I start yelling, "Get anesthesia back in here and get the nurses." And to make a very long story short, Without putting him back on cardiopulmonary bypass, heart-lung machine and stuff, we started giving him some medicines, and anesthesia started giving him oxygen, and pretty soon he had a blood pressure of 80, and pretty soon a blood pressure of 100, and his heart rate was now up to 100 a minute. He recovered.
Nikaanza kupiga kelele nikiwaita daktari wa usingizi aje na manesi waje hapa haraka. Kufupisha taarifa, tukamrudishia mashine za upumuaji na mambo ya moyo, na tukaanza tena kumpa dawa zinazostahili. Presha ikaanza kupanda kuelekea 100, 100 na
And for the next 10 days, 2 weeks, all of us went in and were talking to him about what he experienced, if anything. The thing that astounded me was that he described that operating room floating around and saying, I saw you and Dr. Cattaneo standing in the doorway with your arms folded talking. I didn't know where the anesthesiologist was, but he came running back in. And I saw all of these post-its sitting on this TV screen. And what those were were any call I got, the nurse would write down who called and the phone number and stick it on the monitor, and then the next post-it would stick to that post-it, and then I'd have a string of post-its of phone calls I had to make. He described that. I mean, there's no way he could have described that before the operation because they didn't have any calls, right?
There's no way. No. And he's sitting on, he's lying on the, so he must have been floating.
And he was up there.
Yeah.
He described the scene, things that there is no way he knew.
Right.
I mean, he didn't wake up in the operating room and see all this stuff.
No.
I mean, he was out and was out for, I don't know, even a day or two while we recovered him in the intensive care unit.
Right. Right.
Na baada ya siku 10 hadi 14, wiki 2, wote tulikwenda tukahojiana na mgonjwa huyu juu ya uzoefu aliyokuwa nao, na kitu kilichonishangaza mimi zaidi ni pale mgonjwa alipoanza kueleza chumba cha operesheni na kusema alikuwa akielea juu, na akasema aliniona mimi pamoja na Dr. Ketani tukiwa tumekunja mikono kwenye mlango tukiongea. Nilimwona yule daktari wa usingizi, sijui ni nani, lakini nilimwona anakuja anakimbia. Akaelezea mambo mengi kwa undani sana ambayo tulikuwa tunayafanya, kuitana na taratibu zingine za manesi wanazofanya. Alizungumza kwa undani sana, kulikuwa hakuna jinsi anavyoweza kuyazungumza na kuyajua haya. Alikuwa yuko juu anaelea katika chumba cha upasuaji, akaeleza mambo ambayo hakuna jinsi ambavyo anaweza kuyajua kwa usahihi na kwa undani kiasi hicho kama hakuwa juu akitutazama. Si kwamba mgonjwa huyu aliamka kwenye chumba cha operesheni siku hiyo hiyo. Hapana, alikaa akiwa hajitambui kwa muda wa siku 2 hadi 3 nje ya chumba cha operesheni. Kwa hiyo alienda kupata ufahamu akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
So what does that tell you?
What does that tell you? Was that his soul up there?
Hiki kitu kinatufundisha nini? Je, ni nafsi ilikuwa juu pale?
It always makes me very emotional. Well, just that I presented this case to 13 other cardiac surgeons throughout the country in a special meeting, and they had had several similar experiences. Not
Kwa kweli tukio hili linanishangaza na kunifanya niwe na hisia sana, na niliitolea taarifa kesi hii kwa madaktari wenzangu bingwa wa upasuaji wa moyo 13 katika nchi yote, nao wakasema wana uzoefu wa kesi na matukio ya namna hiyo mengi kama yaliyotokea kwangu kwa mgonjwa.
But everybody that deals with that every day has had those experiences. So it's not just me.
Right, exactly.
So,
Dr. Rudy, thank you so much for sharing.
Kwa hiyo tukio hili halijatokea kwangu tu, bali madaktari wengine pia wana uzoefu huo. Dr. Rudy, asante sana kwa shirikisha haya.
Ya ndugu mtazamaji wangu, baada ya kuangalia matukio haya matatu, yaani moja, jinsi wagonjwa wanavyolazwa na kutolewa katika chumba cha upasuaji; mbili, jinsi yule mgonjwa wa kwanza aliyefanyiwa operation ya kwanza alivyotoka katika mwili wake na kuona operation yote jinsi inavyofanyika. Tatu ni huyu mgonjwa ambaye ni wa moyo ambaye alikufa kwenye chumba cha upasuaji, lakini baadaye akaja akafufuka na anaelezea uzoefu wake. Kwa hiyo baada ya matukio haya matatu, embu fuatana nami ili uone ni mambo gani ambayo wanasayansi wamegundua, mambo ambayo wanasayansi wamethibitisha ni kwamba ni kweli yupo mtu anayeishi ndani ya mwili wa mwanadamu ambaye hutoka pale mgonjwa anapokufa na kurudi pale mgonjwa anapofufuka. Na hii imeonekana kwenye kesi zote mbili nilizokuonyesha. Kwanza, umeweza kuona wagonjwa wanavyolazwa na kuandaliwa wakati wa operation, ni kwamba hawezi kuwa na ufahamu kabisa. Lakini kesi ya kwanza imetuonyesha yule mgonjwa wa kwanza alifanyiwa operation ya kwanza, ilipofika operation ya pili akakataa, akisema ya kwamba operation ya kwanza aliona vyote walivyokuwa madaktari wakivifanya. Nadhani unaweza ukapata picha kwa sasa kuona ni ngumu kuona kama upo ndani ya mwili. Ni lazima mgonjwa alitoka, nafsi yake ikaanza kuelea juu, akaona yote. Hii imethibitika. Lakini kesi ya pili nayo, ambao ni mgonjwa yule aliyekuwa anatibiwa moyo, yeye alithibitisha kabisa ya kwamba aliona vyote walivyokuwa wakivifanya, tena kwa maelezo ya kina na ya ndani, kiasi ya kwamba madaktari walishangaa. Na kama nilivyokuambia mwanzoni, mazingira ambayo wagonjwa wanalazwa, lakini pili, wagonjwa wenyewe hawaamki wakiwa katika kile chumba, wanaenda kuamkia chumba kingine kupata ufahamu kwao. Lakini mgonjwa wa pili yule wa moyo, yeye ndio kabisa alikaa siku 2 hadi 3 ndio akapata fahamu, lakini aliweza kuelezea vyote vilivyokuwa vinafanyika kwenye chumba cha operation, na tena kwa undani kabisa, na matukio yote ambayo madaktari walikuwa wanahangaika. Hii inatupa picha ya kwamba yuko mtu anayetoka ndani ya mwili wa mwanadamu na kuanza kuelea juu na kuyaona hayo yote.
Lakini si tu ni kuhisi, na wenyewe wanasema walitoka ndani ya miili yao wakaelea juu, wakaweza kuyaona hayo yote. Ninachotaka nikwambie wewe unayenitazama ni kwamba yuko mtu ndani yako ambaye ndiye wewe, ambaye siku ya kufa kwako atatoka na kuendelea na maisha katika ulimwengu ujao. Swali, je, atakapotoka ataenda kutumia umilele wake wapi? Maana Biblia inatuzungumzia habari ya njia mbili, moja ni uzimani, moja ni upotevuni. Endelea kutafakari. Lakini kingine cha pili tulichojifunza ni kwamba mwili huu tulionao sio mtu halisi, bali mwili huu tulionao ni jumba ambalo mtu yule wa ndani ukaa, maana mtu huyo kutoka na kuendelea na maisha baada ya mwili huu kufa. Katika kesi zote mbili tumeona wakati mwili uliposhindwa kufanya kazi, yule mtu wa ndani alitoka. Huu ni udhihirisho wa wazi kabisa, tena umethibitika kisayansi kwamba mwili huu ni jumba tu la kuhifadhia yule mtu wa ndani. Kwa maana nyingine, yule mtu wa ndani anaweza kuishi pasipokuwa na mwili huu. Sema mwili huu amepewa mwanadamu ili kumsaidia kuishi katika dunia hii, kuambatana na vitu vya dunia hii. Maana utakapokufa, yule mtu wa ndani akitoka, hawezi tena kuwa mtu wa dunia hii, bali utakuwa ni mtu wa ulimwengu usioonekana. Na ndio maana wale wote waliotoka, madaktari na manesi hawakuweza kuwaona, lakini wao waliweza kuwaona. Hii inamaanisha ya kwamba uko tofauti ya ulimwengu huu tunaoishi na ulimwengu ule wa kiroho, ya kwamba uwezo wetu kama wanadamu hatuwezi kuona mambo ya rohoni mpaka ufunuliwe, lakini watu wa rohoni na viumbe vya rohoni vinaweza kutuona sisi vizuri sana. Kingine ambacho tumejifunza kwenye matukio haya mawili ya kisayansi na wanasayansi wamethibitisha ya kwamba matukio ya uzoefu karibu ya kufa ni ya kweli na ni matukio ya halisi, maana mengine yamethibitishwa na madaktari na wauguzi kufanyika wakati wagonjwa wanapokuwa amekufa. Hivyo yale yaliyoripotiwa na mgonjwa huyo huyo ya ulimwengu mwingine katika tukio hilo hilo la mgonjwa huyo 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 kufa yanakuwa na ukweli huo huo kama yale yanayoonekana kwa macho yalivyo ya kweli. Maana kutoyaona kwetu hayatupi nguvu sisi tusiyoyaona kusema si kweli. Maana yawezekanaje mgonjwa huyo huyo katika tukio hilo hilo kuripoti mengine uongo na mengine ukweli? Maana yake nini? Mgonjwa anakuambia vitu ambavyo wewe ulikuwa unavifanya, lakini wewe umuoni, yeye anakuona. Kwa hiyo kuna mambo mengine tutaendelea kujifunza kule mbele, ya kwamba wagonjwa hawa wanaviripoti kwetu kama madaktari, na vile vitu wengi wanaanza kutoviamini. Ninachotamani ni kuseme kwamba kabla tujaenda kwenye mafundisho mengine wiki zinazofuata, ni kwamba kama umeweza kuamini vile ambavyo unaviona alivyovitaja, unashindwaje kuamini vile usivyoviona? Kwa sababu vile usivyoviona yeye kaviona, ila kwa sababu ya uwezo wako mdogo wa macho kuona vitu vya rohoni, ndiyo maana unakataa. Maana yake ni nini? Wagonjwa wanaopitia uzoefu karibu ya kufa wamatuletea taarifa katika ulimwengu mwingine wa kiroho, mambo yanavyotokea na jinsi ulimwengu ulivyo.
Kwa hiyo taarifa hizo ni sahihi. Kama ameweza kukuambia taarifa za operesheni, jinsi mlivyokuwa mnafanya, jinsi ambavyo mlikuwa mnatenda, jinsi mlivyokuwa mnaongea, hayo unasadiki kwa sababu akili yako na macho yako ni kweli aliona, japo hukumuona yeye. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie, kuna taarifa nyingi tutaendelea kujifunza kupitia wagonjwa hawa na sayansi kupitia taarifa hizi za wagonjwa wengi wengi imethibitisha mengi yaliyo katika ulimwengu wa roho, ya kwamba ni kweli na ni dhahiri. Na mengi ambayo yamethibitishwa katika sayansi leo ni mengi yameonyeshwa katika vitabu vyetu vya dini ya Kikristo, ya kwamba uko ulimwengu mwingine ambao kila mmoja anasubiriwa. Hivyo ni kuombe uendelee kuwa ni mtu wa ibada, usisahau dini imekuonya, na sasa Mungu anajidhihirisha kupitia wanasayansi ili wote waseme kama Biblia inavyosema, katika siku za mwisho Injili itahubiriwa kila eneo. Sasa hivi wanahubiri watumishi wa Mungu, lakini na wanasayansi sasa wanaanza kuhubiri na kuthibitisha ya kwamba ni kweli, japo tumechelewa kama wanasayansi miaka 49 sasa toka ugunduzi uanze, lakini tunataka tukwambie Biblia ilishathibitisha miaka karibuni 8,000 9,000 iliyopita ya kwamba uko ulimwengu mwingine na huko ndiko mwanadamu atakapokwenda kuishi, kama vile anavyosema, msiogope wale wanaoua mwili huu, bali muogopeni yule anayeua mwili na roho. Ina maana Biblia na neno la Mungu lishathibitisha ya kwamba iko tofauti ya mwili na upo tofauti ya roho. Kuna mtu wa rohoni na kuna mtu wa mwilini. Huyu wa mwilini akifa, yule wa rohoni anaendelea na maisha. Kingine ambacho tumejifunza katika taarifa hizi ni kwamba yako matokeo chanya au hasi yanayotokea kwa mgonjwa au mtu aliyekuwa na uzoefu baada ya kufa au uzoefu karibu ya kufa. Kwa nini nasema hivi? Angalia ile kesi ya kwanza, jinsi mgonjwa alivyoweza kukubali kufa lakini kutoendelea na kufanyiwa operation ya pili, kwa sababu si kwa sababu alisikia maumivu wakati operation, si kwa sababu aliogopa dawa za usingizi, ni kwa sababu aliweza kutoka kwenye mwili wake akaona vyote vilivyotendeka. Maana yake ni nini? Matukio haya ni halisi. Pia matukio haya yana athari kwa yule aliyeyapitia. Kuna wale ambao wanaathirika, lakini sisi kama madaktari au watu wa afya au jamii tunashindwa kujua kwamba kuna kitu ambacho mgonjwa huyo alikipitia. Hivyo tuchukue nafasi kwanza ya kuwahoji wagonjwa. Lakini pili, ndani ya jamii zetu wagonjwa hao wanakwenda kuishi. Unaweza ukamkuta mgonjwa anaamua kubadilika maisha yake kabisa. Alikuwa dini nyingine, anaamua kuwa Mkristo. Ni kwa sababu kuna vitu amevikutana navyo kule kwenye ulimwengu mwingine wa kiroho ambavyo vimemthibitishia ya kwamba usipokuwa Mkristo hauwezi kuiona mbingu. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo ni lazima tuyakubali ya kwamba mgonjwa huyu kweli amepewa zawadi ya kuishi tena, lakini amekutana na mambo ambayo yamebadilisha mtazamo wake, yamebadilisha tabia yake, yamebadilisha mwenendo wake. Kuna wengine walikuwa wauni sana, baada ya kukutana na hayo aliyokutana nayo kwenye ulimwengu huo tutakapoenda kujifunza, walibadilika. Wengine walikuwa wamekata tamaa, wanajiua, lakini walipokwenda kwenye ulimwengu huo ambao ni wa kiroho, wakakutana na Hayo ambayo ninatamani nikuhadisie kwenye vipindi vijavyo, wakasema hawataweza tena kujiua, maana hawaoni faida yote ya kujiua, hata kama kuna ugumu wa maisha kiasi gani, lakini yote aliyoyaona kule yanampa nguvu ya kustahimili. Amina. Asante. Kitu kingine ambacho ninatamani uendelee kujifunza wakati tunaendelea na mafunzo haya ya utafiti wa wanasayansi katika kipindi hichi cha Wanasayansi Huru ni kwamba yule aliyekuwa rohoni, aliyetoka katika mwili huu, ni lazima umwamini, maana aliyoyaona ni kweli na hakika. Mtu huyo huyo hawezi kuyaona mengine ya ukweli, mengine ya uongo. Yaani useme tu yale unayoyaona wewe na yeye aliyoyaona ndiyo ya kweli, ila aliyoyaona yeye ambayo wewe hukuyaona ni ya uongo. Hivyo sio sawasawa. Ni kwamba lazima usadiki yale anayokueleza. Tunachojifunza ni kwamba tunapokuwa katika dunia hii tukiwa na miili hii, tuenende kwa tahadhari sana, tukijua ya kwamba ipo siku miili itakufa katika namna yote ile. Lakini pili, miili hii itakapokufa, yule mtu wa ndani atatoka na kuendelea na maisha, na maisha hayo anayoenda kuendelea, yupo mtawala ambaye yupo katika ulimwengu wa kiroho ambayo Biblia imemthibitishia, lakini pili, na wanasayansi watakwenda kuthibitisha. Sipendi kukuambia sasa, lakini nataka nitembee na wewe taratibu ili uweze kujua ni yapi ambayo yamekutana nayo katika ulimwengu huo, na wanasayansi wamethibitisha ya kwamba ni nani aliye mwokozi wa ulimwengu, ni nani aliyekuwa mtawala wa ulimwengu, ni nani tutakayekutana naye katika siku hiyo utakapokuwa katika mwili mwingine wa kiroho. Lakini kingine ambacho tunajifunza ni kwamba sayansi imegundua miaka 49 iliyopita toka ugunduzi wa kwanza wa kisayansi. Miaka yote hiyo sayansi imekuwa ikipinga kitu kile kile ambacho Biblia imeandika miaka 8,000 iliyopita. Tunakuja kugundua kama wanasayansi miaka 49 iliyopita. Maana yake ni nini? Sayansi iko nyuma sana kuliko neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli na hakika na liko mbele yetu kwa uweza mkubwa. Maana yake ni nini maneno haya ya kisayansi? Maana yake ni kwamba iamini neno la Mungu kuliko sayansi. Unaweza ukaiamini sayansi kwa mambo kadhaa, lakini kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia, lakini sayansi inakipinga. Chagua kuamini Biblia na sio sayansi, maana sayansi ni akili ya mwanadamu tu mwenye mwili huu, lakini Biblia ni neno lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo ili uwe salama katika ulimwengu huo tunaokwenda, ni lazima uambatane na Biblia. Asante kwa kunisikiliza. Ninaomba usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kujifunza mengi zaidi na uwe salama, maana wengi hawako salama ni kwa sababu ya yale ambayo nimeendelea kuyafundisha na yale nitakayoendelea kukufundisha. Mungu akusaidie na Yesu Kristo atembee pamoja nawe.